Kutoka halmashauri ya mji wa Njombe. Tumeona kuna haja ya ziada ya kuweza kutoa elimu kwa jamii yetu ni namna gani tunaweza kupambana na kudhibiti ugonjwa wa kipindupindu. Sasa kwa sababu ukiangalia mkoa wetu una mwingiliano wa watu kutoka sehemu tofauti tofauti, na pengine ikawa ni katika mikoa hiyo ambayo tayari ishapata nini ugonjwa wa kipindupindu. Sasa katika hilo kuna uwezekano mkubwa tukapata maambukizi ya ugonjwa nini wa kipindupindu kulingana na mingiliano ile shughuli zinazoendelea katika mkoa wetu wa Njombe. Sasa kuna njia ambazo tunaweza tukazitumia au ushauri tunaotoa kwa wananchi, vitu gani vya kuzingatia ili kujikinga na kuweza kudhibiti ugonjwa wa kipindupindu. Kitu cha kwanza, unatakiwa uhakikishe wanakunywa maji yaliyochemshwa. Hilo ni jambo la msingi kabisa. Yaani maji yanatakiwa yachemshwe, au kuna wengine wanaweza kutumia ile naita vidonge vya water guard kuweka kwa ajili, kwa kitaalamu tunasema ni njia ya chlorination, kwa maana ya kuua wale wadudu ndani ya maji ili wanywe maji yaliyo safi na salama. Lakini pia kuna swala la unawaji wa mikono.
Mikono,
Sasa kwenye unawaji wa mikono, wengi wamekuwa wakiangalia tu unawaji wa mikono labda wakati wa kula tu peke yake au baada ya kula. Unawaji wa mikono inatakiwa iwe ni desturi katika sehemu zifuatazo. Moja, wakati unapojiandaa kupata chakula na baada ya kupata chakula, lakini unatakiwa kunawa mikono unapotoka chooni, unatakiwa kunawa mikono unapokuwa unaandaa chakula na baada ya kuandaa chakula, lakini unatakiwa kunawa mikono pale unapokuwa umehisi umegusa kitu chochote ambacho ni kichafu. Umeona? Na unatakiwa kunawa mikono pindi unapokuwa umemsafisha kwa wamama wale wanapokuwa wanawasafisha watoto wadogo.
watoto.
Sasa unakuta kwa watu mwingine unakuta mama amemsafisha mtoto, yeye mwenyewe hajanawa, akimaliza anaenda hapo hapo anashika chakula au ni tunda anakula. Kitu ambacho
Anajishika nguo, anashika kitasa cha mlango, anaenda kunawa, akirudi anashika pale pale.
hivyo kama namna hiyo. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa kikubwa cha kufanya ni kuhakikisha kwamba wananawa mikono katika mazingira yote ambayo wanahisi wamegusa kitu chochote ambacho ni kichafu katika mazingira hayo niliyoweza kuyaelezea. Lakini la pili, la tatu ni kuhakikisha watu wanapasha chakula chao
Kabla ya kula.
kabla ya kula.
Mwamba vipolo.
Mambo ya viporo, maana kuna wengine unaweza kukuta mtu anasema bana kiporo cha wali maharage bana usikipashe. Hicho inataka kipigwe hivyo hivyo afu na chai, hapana. Sasa hiyo kiafya haijakaa sawa. Chakula chochote kile kinatakiwa kiliwe kikiwa cha moto. Na hili tunapenda sana kutia msisitizo hasa kwa wenzetu mama ntilie wanaoandaa vyakula.
Okay.
Wahakikishe vyakula vyote wanavyoviserve kwa wateja wao vinakuwa ni vya moto. Na sio tu kwa mama ntilie, lakini hata katika majumba yetu. Tuhakikishe vyakula vyote tunavyokula ni vya moto, vimepashwa. Kama ni kiporo basi rudia kukipasha ili kuweza kuoa wale wadudu, baadaye ule chakula kilicho safi na salama.
Seneda, huu ni msimu wa matunda.
Ndio.
Watu wanaamini kwamba pengine tunda chafu ni lile ambalo litaanguka kutoka juu ya mti litagusa chini, tunaenda kuosha.
Ndio.
Lile ambalo la juu mtu anachuma na kuanza kulikula kama lilivyo.
Na lenyewe haliko salama. Nitakueleza ni kwa nini. Tunafahamu tuna wadudu wadhurifu. Nikiongelea wadudu wadhurifu kuna nzi na wadudu wengine. Kwa mfano nzi anaweza kama ametoa katika kinyesi, sawa, mavi kwa lugha nyepesi ili watu waweze kuelewa kiurahisi. Na akiwa amegusa kwenye kile kinyesi ambacho tayari kilisha pengine ni cha mtu ambaye amepata maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu, akishagusa pale, nzi ana tabia ya kwenda kujipangusia sehemu nyingine. Atapaa, anafika kama ni embe liko juu ya mti, bado atafika, si atatua.
Sure.
Akishatua pale, maana yake ataacha vile vimelea vya ule ugonjwa ambao kitaalamu katika ugonjwa wa kipindupindu tunaoongelea ni bakteria aina Vibrio cholerae. Kwa hiyo ataacha pale. Sasa unaweza ukalichuma la juu ukafikiri liko salama, lakini na lenyewe lilikuwa sio salama kwa sababu tayari kuna wale wadudu wadhurifu kama nzi nilivyokuambia. Atagusa huko uchafu, ataenda atatua pale juu, liko huko juu. Ataacha wale wadudu pale, wewe utalichuma, utakula, unafikiri kwamba ni salama. Kwa hiyo ili ujihakikishie usalama ni lazima uhakikishe unanawa nini? Unanawa mikono yako na unaosha matunda yako.
Mikono yako.
Nafikiri ni moja ya pointi ambazo nilikuwa nataka nielezee, ikiwa kuhakikisha matunda yote yanaoshwa.
Sasa Seneda, ukitoka njiani utakuta kuna watu wanatembea na tikiti maji.
Yes, karibu. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Ile tikiti kuna watu wamezikata, wameziweka juu ya sinia, amejitwisha.
Ndio.
Anatembea nayo, inapigwa vumbi, inaliwa na wadudu, anashuka na mtu ananunua, anaendelea kulikula kama lilivyo.
Ndio.
Mwingine ana matunda ambayo anatembea nayo, lakini ana ndoo ina maji.
Ndio.
Ile ndoo habadilishi ile maji kutwa nzima. Ataoshea mle mle ndani, anatoa na yale maji anazungusha kila siku. Siku nzima tuseme, analeta pale watu wanakula. Ni kitu ambacho natamani ukiongelee pia, mnafanya nini kuhusu hilo. Lakini pia humo mitaani mjini, Seneda, kuna watu wanauza vyakula kiholela sana. Kuna mitaro michafu sana.
Watu wanauza vyakula katika maeneo sio rasmi, kuna inzi wachafu sana. Vile vyakula vina usalama kiasi gani? Uzungumzie haya maeneo yote sasa.
Okay. Nikianza na hilo la tikiti, kwanza sheria ya afya pia inakataza katika mazingira namna hiyo. Ni kosa kinyume, kwa sababu tayari kile chakula unakuwa umekiacha katika mazingira ya wazi, ambayo hayo mazingira sasa unaruhusu hata wadudu wazurifu kutua pale, lakini pia hata uchafu mwingine kama vumbi, kitu ambacho hata kiafya napo sio salama. Kwa hiyo kama ni tikiti lake ameliandaa, ni lazima hakikishe anaweka kwenye chombo ambacho ni kisafi kilichofunikwa. Na kama sio hivyo, kuna wengine wanakuwa na ile mifuko fulani hivi ya nylon ambao anaweza akaweka kwa hakikisha kwa mfanyaje amelikinga lisiweze kuchafuliwa au wakati wa kugusagusa ukaingiza uchafu mwingine. Lakini pia awe na chombo ambacho ni kisafi chenye mfuniko. Ndio inavyotakiwa.
Bwana, mimi nauza karanga, mtu anaingiza na chagua ya kwake, anachukua, na mwingine anaingiza mkono anachukua ya kwake, ataacha zingine mla amezigusa.
Ndio hicho ambacho huwa tunakataa. Ndio maana tukasema unakuwepo kwenye, imewekwa kwenye mfuko maalum, lakini pia kwenye chombo ambacho na chenye ni kisafi na kilichofunikwa ili kuepusha. Na tunashauri sio mteja ndo aanze kushikashika.
Okay.
Yaani awe ni mtu mmoja, kwa sababu hatujui wote walikotoka wamegusa sehemu gani. Wewe mtoa huduma ndio una wajibu wa kumtolea mteja. Kwa maana tunahakikisha kwamba wewe kwanza kiafya umepimwa, si ndio? Kwa sababu kuna sheria inayowataka wanaojihusisha wote na uuzaji wa bidhaa za vyakula wao wamepima afya zao. Wakishapima afya zao, lakini kuzingatia zile taratibu zote za kiafya.
Kwa hiyo Seneda, tukubali kwamba kwenye idara yenu kuna uzembe katika hilo, kwa sababu we are not sure kama hawa wote wanauza vyakula njiani wamepimwa.
Na nikisemea kwa namna hiyo ni kwamba hizi ni shughuli ambazo zinaendelea kila siku. Na chongevo nikiwa na maana gani? Kuna mmoja unaweza kuwa umemwona leo anafanya hiyo biashara, kesho akawa ameacha.
Kuna watu tunaona hulo hiya.
Ngoja namalizia. Kesho mwingine akaja mwingine tena akawa ameanza biashara hiyo, si ndio? Kwa hiyo kinachofanyika, sisi ni binadamu, si ndio? Tunachokifanya, ndio maana kila siku tunakuja kazini kwa ajili ya kuelimisha watu. Wakati mwingine kuna mtu mwingine ulishamuelimisha, lakini akasema nitatekeleza. Ukimfuatia siku ya kwanza, ya pili anatekeleza. Ukiwa kwenye majukumu mengine tu unakuta tena ameshakengeuka tena amerudi katika ni maisha ya kibinadamu. Na ndio maana kila siku tunaendelea kuwatoa elimu kuhakikisha wanaendelea kufuata hizo taratibu zote za kiafya.
Pengine hizo ni viashiria vya awali ambavyo watu tunatakiwa tuchukue tahadhari za moja kwa moja kujikinga ili tusiweze kupata magonjwa ya mlipuko, kipindupindu na maradhi mengine. Lakini ni njia ipi direct moja kwa moja ni sababu kuu mtu anaweza kupata kipindupindu? Taarifa zinakuja tu kinyesi na nini na nini. Taarifa kamili ikoje?
Kwa taarifa kamili iko kama alivyosema mwenzangu, yani ili upate ugonjwa wa kipindupindu sharti ni lazima uwe umekula au umekunywa maji yaliyochafuliwa na wadudu au vimelea vya hao wadudu wa bakteria aina ya Vibrio cholerae ambao wanasababisha ugonjwa wa kipindupindu. Yani lazima ule. Wakati mwingine unaweza kuwa umegusa kitu ambacho tayari kishachafuliwa. Sawa? Hujanawa mikono yako. Ndio maana tumesisitiza sana swala la unawaji wa mikono. Baadaye unakuja unashika kile chakula, unakuta umeingiza mdomoni. Ukishaweka mdomoni tayari hiyo inakuwa imepitia kwa njia ya kula au kunywa kitu ambacho kimeshafanyaje? Kimechafuliwa na vimelea vya ugonjwa wa kipindupindu. Sasa sijui kama unaniruhusu niendelee, kulikuwa kuna naendelea na hizo taratibu za namna ya kujikinga.
Twende.
Nimeongelea kuhusu swala la kupasha chakula, lakini pia kuna swala la kusafisha mazingira. Sasa hili nafikiri kwa wananchi wote tunaendelea kuwasihi namna ya kuweza kusafisha mazingira yetu, kwa sababu ugonjwa wa kipindupindu ni rafiki sana katika mazingira ambayo ni mazingira machafu. Kwa hiyo tunawasihi wananchi kuhakikisha mazingira yao ya nyumbani, mazingira yao ya biashara, wanahakikisha wanaweka mazingira katika mazingira ambayo ni safi na salama ili kujiepusha na ugonjwa wa kipindupindu. Lakini pia kuosha matunda kabla ya kula, nafikiri nimeligusia. Tuhakikishe matunda yetu yanakuwa yanaoshwa muda wote, hata kama umelichuma kutoka kwenye mti, lakini pia umenunua kutoka sokoni, basi kufika nyumbani lisafishe, nao mikono yako ndo uliandae na upate kulila likiwa limekwisha oshwa. Lakini pia kuepuka kujisaidia ovyo. Sasa ili tunasisitiza juu ya ujenzi na matumizi bora ya vyoo. Manake watu tukiwa tunajisaidia ovyo ndio inakopelekea pengine kuenea kwa huu ugonjwa wa kipindupindu. Atakunya hapa mvua, na sasa hivi tuko katika msimu wa mvua. Mvua zinanyesha, kile kinyesi kinabebwa kinapelekwa kwenye vyanzo vyetu vya maji. Baadaye tunakuja tunakunywa yale maji ambayo tayari yamekwisha chafuliwa. Kitu ambacho kinaweza kapelekea kuendelea kuenea kwa ugonjwa nini?
Ya kipindupindu.
Ugonjwa wa kipindupindu. Maanake kuna wengine nimesema ujenzi na matumizi bora ya vyoo.
Kuna mwingine anaweza kaa na choo lakini kwenye matumizi akaa ni sifuri.
Ni sifuri. Ana choo bora, hana maji.
Kwa maana lakini hana maji. Lakini pia anaweza kaa na choo bora alafu unakuta nje ya kile choo kikizunguka kwa nyuma unakuta mtu amekojoa, utakuta watoto wadogo hao wanazungusha tu kule, mtu anajisaidia nyuma ya choo, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo vyoo vitumike kiusahihi. Na kwa wale watoto ambao ni wadogo wahakikishe kile kinyesi, kama ni mtoto ameshindwa kuingia chooni, kama mzazi ana wajibu akishamaliza kujisaidia kuhakikisha anachukua kile kinyesi na kwenda kukihifadhi au kukitupa katika mahala panapostahili, manake chooni. Kisiachwe katika mazingira ya nje, kinaweza kapelekea kuchafua nini mazingira yetu. Lingine ni kuwasisitiza wamama swala la utupaji wa pampers. Nafikiri wengi tunafahamu kumekuwa na desturi ya kina mama kutupa zile pampers za watoto ambazo wameshajisaidia ovyo.
Yeah.
Kwa hiyo wakizitupa ovyo, maana yake kunakuwa na kuenea kwa nini? Kwa kinyesi kingi maeneo ya nini? Mtaani. Ambayo yanapelekea sasa kuenea kwa ugonjwa nini? Ugonjwa wa kipindupindu. Kwa hayo machache nafikiri wananchi tukishirikiana kwa pamoja kuweka mazingira safi, kuhakikisha watu wanapata chakula cha moto, kunawa mikono mara kwa mara, kuosha matunda yetu, kunawa mikono kabla ya kuandaa vyakula, mambo yatakuwa yanakaa sawa.
Kwa masuala ya viporo hapo. Mtu anaenda shambani anaacha kiporo, watoto wanajihudumia wenyewe nyumbani. Wiki nzima amewapikia kande, kazi ni kuongeza maji na kula tu.
Sasa katika hilo nafikiri ndio maana tunapenda kutia mkazo sana kwenye swala la vipolo. Yaani tuhakikishe kabisa kwamba chakula kinapashwa, kwamba chakula chote wanachopata iwe ni watoto au jamii yote kwa ujumla inakuwa ni kwa sababu ugonjwa wa kipindupindu unapata watu wa rika zote. Haijalishi kwamba ni watoto ulioacha nyumbani, hata wewe mama mzazi au baba mzazi lazima uzingatie kuhakikisha kuwa unakula chakula ambacho ni cha moto. Kwa sababu tukijenga hiyo tabia ya kula chakula ambacho ni cha moto, tutaepukana na magonjwa milipuko ikiwemo ugonjwa huu wa kipindupindu ambao tunauzungumzia. Kwa hiyo ni wasia au ni waombe wakina mama ambao naamini ndio walezi wakuu wa familia wanaoandalia chakula, na kina baba pia wanasikia. Tuhakikishe chakula chote kinachoandaliwa katika majumba yetu kinakuwa ni cha moto, kimepashwa afu ni cha moto.
Kabla sijauliza kwenye swali ambalo nadhani inaweza katupeleka pengine mpaka mwisho au kurudi pia kwa Dr. Lusato, nataka nifahamu kuna hali yote ya tishio pengine Njombe
Ya tishio kwa maana
kwa maana ya kupata ugonjwa wa kipindupindu kutokana na tabia zetu au kutokana na tabia za watu ambao mnahudumia?
ya unajua binadamu tunatofautiana, ndio maana tunakuja kutoa hizi tahadhari. Tishio tayari lipo, na kama nilivyosema tuna mikoa ambayo tayari imeshapata ugonjwa. Moja wapo mkoa nafikiri ni mkoa wa Ruvuma, kwa maana Songea, tumesikia kuna ugonjwa wa kipindupindu pia.
Ya, ndio.
Sasa hii ni mkoa, halmashauri ya mji Njombe, nafikiri tunaelewa kuna mwingiliano mkubwa wa wafanyabiashara na kilimo pia, shughuli mbalimbali zinazoleta watu kutoka sehemu tofauti.
Na kilimo pia.
Tunaweza sisi tukawa tumejitahidi kwa nafasi yetu, lakini bado kukawa kuna miingiliano ile ya watu wakatuletea ule ugonjwa. Nafikiri nikiongea hapo umeelewa kwamba umeweka mazingira yako yakawa yako safi, lakini bado kuna mwingine akaja, huwezi kuzuia wageni, akaja kwa namna moja au nyingine, ukajikuta katika yale mazingira amejisaidia, alikuwa hajanawa mikono, ameshika ile labda ni mlango wa chooni, na wewe ukaenda ukaushika, umetoka hujanawa.
Huwezi kuzuia wageni.
Ndio maana tunasisitiza hizi tahadhari, watu wajitahidi kunawa mikono mara kwa mara, kula vyakula vya moto na kuhakikisha kwamba wanasafisha mazingira yao yanakuwa yako safi, kwa sababu ugonjwa wa kipindupindu unazuilika kwa kula vyakula vya moto na kuweka mazingira yetu katika hali ya usafi.
Okay. Sasa turudi kwenye swali ambalo nitamani nikuulize. Njombe tuna changamoto moja kuhusiana na masuala ya taka.
Ndio.
Yako magari ambayo yanapita kwa ajili ya kubeba taka. Lakini kwenye majumba yetu kuna watu wana mashimo kwa ajili ya kutupa taka ambazo ni mbichi za kila siku. Zile taka zinazalisha nzi na wadudu wanaotambaa na wanaoruka pia. Lakini pia kuna changamoto ya maji taka Njombe. Watu maji taka, hakuna mfumo rasmi wa uvunaji, hali ambayo ni hatari. Yale maji huwezi kufahamu yametoka wapi, na watu wengi Njombe bado wanategemea maji ya visima, pia wamechimba huko majumbani. Hii hali mnaiona?
Ndio, hiyo ni sahihi. Nikianza na swala la uondoaji wa taka, nafikiri hilo swala lipo na tunaendelea kulifanyia kazi, na hasa katika kipindi hichi ambacho tunaelekea kwenye mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu ambao tunaendelea kuchukua tahadhari. Kwa hiyo tumekwisha jipanga kuhakikisha kwamba gari la taka linakuwa linapita katika mazingira yote yale ambayo linatakiwa kupita. Kuna maeneo ambayo ni maalum ambayo gari linatakiwa kupita, gari linakuwa linafuata zile ratiba kupita na kuondoa zile takataka mjini. Lakini swala la pili umezungumzia kuhusu maji taka. Ndio hilo tunaendelea kuwasisitiza wananchi kuhakikisha waache tabia ya kutiririsha maji ovyo, maji taka, Na kwa mama ntilie kuhakikisha kwamba wamwagimwagi maji taka ovyo ambayo yanaweza kapelekea kuvutia wadudu wadhurifu kama vile nzi ambao wanasababisha ugonjwa pia nini, kueneza ugonjwa wa kipindupindu.
Okay.
Kwa hiyo ni wananchi wote kwa ujumla tushirikiane kuhakikisha tunaweka mazingira yetu katika hali ya usafi, lakini swala la uondoaji wa taka liko ngazi ya halmashauri, hilo tunalifanyia kazi. Nafikiri mjadala imeshakaliwa mingi kuhakikisha kwamba gari linakuwa linapita kwa wakati.
Kuna jambo natamani kuliongeza Dr. Rusato.
Karibu.
Karibu.
Kwa jambo ambalo ningependa kulisema, labda tu niseme kama ambavyo nimekwisha kusema kwamba njia ambayo inafanya mtu apate maambukizi ni kula au kunywa maji ambayo yana vimelea. Sasa basi, kwa kumshika mtu au kwa kumsaidia mtu huwezi kupata maambukizi kwa mtindo huo. Ila tu ukimshika mtu basi ujanao ukaweka ukachukua chakula ukaweka mdomoni, hapo tayari unapata maambukizi.
Okay.
Lakini pia niseme tu kwa sasa hivi bado yani kwa upande wa Njombe hakuna mgonjwa ambaye amegundulika kwamba na maambukizi ya kolera au kipindupindu. Lakini kwa sababu mwenzako akinyolewa basi za kwako tia maji.
Maji.
Kama mikoa ya jirani na sehemu nyingine una ugonjwa, basi na sisi tumeona tujiandae muda wowote ili ikitokea kesi ya mtindo huo basi iwe ni rahisi kuweza kumsaidia mgonjwa. Lakini mwisho, kwa mtu yeyote ambaye anahisi ana zile dalili au ndugu yake au jamaa ana dalili za kutapika, kuharisha, mwili kulegea na kukosa nguvu, basi asisite mara moja kwenda kwenye kituo cha afya au kwenda sehemu yoyote inayotoa huduma ya afya.
Na matibabu yake yakoje? Kama ikigundulika mtu ana vimelea hivyo au tayari ameshapata kipindupindu, inakuwaje?
Matibabu yake kama ambavyo nimekwisha kusema, yani madhara makubwa ya huu ugonjwa ni mtu kupoteza maji. Kwa hiyo matibabu yake makubwa ni kumuongezea mgonjwa maji. Sasa njia ya kumuongezea mgonjwa maji kama ambavyo nimesema kabla ni kutumia ORS au kumwekea drip za kwenye mshipa. Ndio njia mojawapo kubwa. Lakini pia kuna antibiotics, tunaweza tukatumia antibiotics kwa ajili ya kupunguza yale makali ya wadudu wale. Kuna antibiotics ambazo mgonjwa anaweza kupata, pia inamsaidia mgonjwa apate unafuu kwa haraka sana.
Nimeuliza swali hilo kwa sababu homa au jambo hili kama ni la mlipuko linakuja bila hodi pia bila taarifa.
Yeah.
Linamkuta mtu yuko nenge, yani hana kitu.
Ndio.
Sasa anafikishwa pale, anaambiwa bwana sikiliza, mkalishe kwanza benchi pale na shida yake kwanza, andikishe, afungue faili, alipe sijui gharama za nini na nini. Ndio maana nimeuliza swali hilo.
Hapana, hiyo haipo. Ofisi ya mganga mkuu, yani ofisi ya mkurugenzi kupitia ofisi ya mganga mkuu imeshajipanga kwa yote. Vitu vimeshaandaliwa, tumeshajiandaa kwa kila kitu. Kwa kama mtu ambaye anahisi ana hizo dalili, haje tu, akija ni moja kwa moja, yani anahudumiwa, kila kitu kipo.
Free.
Kwa hiyo usije ukasema unaacha kwenda hospitalini kwamba mfukoni sijui sina hela, hapana.
Okay.
Ofisi ya mkurugenzi kupitia ofisi ya mganga mkuu pamoja na timu nzima ya afya ya halmashauri tumeshajipanga vizuri.
Seneta, tunadhibiti vipi kuhusiana na uuzaji holela wa vyakula mtaani na kusababisha mitaro kuziba na maji machafu, maji taka na kutoa harufu kali na kuzalisha nzi ambao wanaweza kusababisha kipindupindu hasa msimu ambao mvua zinanyesha?
Katika hilo na timu ya wataalamu kutoka halmashauri, hasa wa maafisa afya na wataalamu wote wa afya kwa ujumla, tumekuwa tukishirikiana katika kupita, kutoa elimu na kuhakikisha kwamba watu katika mazingira yao wanaweka mazingira ambayo ni safi. Kitu cha kwanza tunaanza kwanza kwa kutoa elimu. Alafu ukirudi mara ya pili ukimkuta yule mtu umempa elimu na ameshindwa kutekeleza ile wajibu, kuna taratibu za kisheria. Japo huwa hatupendi sana kuanzia kwenye taratibu za kisheria kupigana mambo ya faini na nini. Tunaanza kwanza kwa kutoa elimu. Ukishatoa elimu, mtu anatakiwa awajibike sasa, arekebishe yale mazingira yake. Kama ni mazingira yako mbele ya biashara yake au kando kando ya biashara yake, anatakiwa ahakikishe anakuwa yako safi. Ukishampa hiyo elimu, kama utaona bado anakiuka hizo taratibu, kuna taratibu za kisheria pia zipo. Maana yake atawajibishwa kisheria kwa kupigwa faini, na endapo kama atakuwa amezidi, sheria inamruhusu kumuondoa hilo eneo, maana yake amekuwa akileta machukizo ya kiafya.
Sitaki kuwachongea, lakini bila shaka utakuwa unapafahamu. Umewahi kupita pale eneo la Njombe Hotel?
Njombe Hoteli, ya, napafahamu.
Kale kahali vipi?
Okay, nafikiri hilo swala tumeshaliona na kuna afisa ambaye nafikiri ameshapata taarifa amekwenda kushughulikia hilo swala. Sasa baadaye majibu nafikiri tutapata tuone limefikia wapi. Amekwenda kwa ajili ya kushughulikia hilo swala. Tulikuwa tumelipata kabla hata ya kuja hapa. Kwa sababu sasa hivi kama ninavyokueleza, tumekwisha anza hizi ni kuchukua tahadhari za dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu. Na hatujaanza leo, nafikiri kama wiki mbili zilizopita. Kwa hiyo hilo eneo pia maafisa wako mtaani wanaendelea kuzunguka kwa ajili ya kukagua mazingira yote ambayo yanaonekana yanaleta machukizo hapa mjini, ili lengo tuhakikishe kwamba jamii ya Njombe tunainusuru dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu.
Kwa kumaliza, pengine jamii ya Njombe iishi ikijua nini ikiwa tunaendelea kuwa na mwingiliano na jamaa zetu jirani ambao tayari wana mlipuko wa ugonjwa huu?
Na jamii ya Njombe ihakikishe kwamba inaendelea kuchukua tahadhari kama tulivyozisema za kujikinga na huu ugonjwa wa kipindupindu, kwa sababu ni muda wote unaweza kushangaa ugonjwa huu ukafikia ndani ya nani Ndani ya mkoa wetu. Lakini kama halmashauri, kwa maana kupitia idara ya afya, tumeshafanya mambo mengi ambayo ya kwa ajili ya tahadhari za kuchukua, ikiwepo pamoja na kuandaa zile timu za emergency, timu za utayari kwa ajili ya kuweza kuhudumia wagonjwa endapo ugonjwa utaingia. Lakini pia tumeweza kupita kwa ajili, tunaendelea kupita mitaani kuhakikisha mazingira yanakuwa yako safi, kutoa elimu ya afya, na nafikiri na yanaendelea kupitia hata redioni tunapofika hapa ni mojawapo eneo kutoa nini, kutoa elimu.
Watu wanaelewa? Mkipita huko bayani mnavyotoa elimu watu wanaelewa, wanawapokea, wanabadilika, au ndo mpaka tutozane zile faini za 50,000?
Sasa hilo
Maana kuna sehemu umeweka kibao wenyewe marufuku kutupa taka hapa, faini 50,000, alafu kienda pale pana mizigo bwana.
sasa hilo mara nyingi watu naamini wanaelewa, lakini katika jamii kama nilivyokueleza kuna watu wengine unakuta anaelewa, mwingine hivyo. Kwa mfano kama hilo swala uliloongelea, unakuta kibao kipo usitupe taka hapa, lakini unakuta kuna mwananchi tu kwa akili yake yeye mwenyewe anavyojituma anaamua kukiuka ile taratibu na aweki mchana.
Hapa.
Sio kwamba haelewi, yani ukifuatia katika mazingira hayo huwezi ukamkuta mtu anaweka mchana akiwa anaonekana. Anavizia ile mida ya usiku saa 4 saa ngapi anaenda anatupa. Lakini hilo nalo pia tunalifanyia kazi, maana yake tumeshaunda pia kikosi kazi ambacho kitakuwa kinajaribu kufuatilia kwa ukaribu. Endapo ukikamatwa na tayari umeshaona pale imekwambia huruhusiwi kutupa taka hapa, basi hatua kali za kisheria zitachukua dhidi yako.
Hii haja ndogo, kujisaidia haja ndogo mitaani ipo sana. Mnasema oh, tunaweka watu kikamatwa 50,000, mbona watu hamna?
Na inawezekana kwa kipindi hicho kwa hamna, lakini kwa sasa hivi tuitahadharishe tu jamii kulingana na huu ugonjwa wa kipindupindu ambao upo, tuhakikishe tuanze kubadilika sisi kwa sisi, tusisubiri kwamba ukamatwe ushurutishwe.
Tushurutishwe.
Tuangalie kwamba leo nafanya hichi kitendo, kesho naweza nikapata mimi nini ugonjwa huu wa kipindupindu. Kwa hiyo unapofanya umkomoe mtu, jiangalie afya yako kwanza, lakini ya baadaye ukishindwa hilo, baadaye taratibu za kisheria ukikamatwa zitafuata mkondo wake.
Dr. Seneda pamoja na Lusato tunawashukuru sana kwa kuja kwenye Kingdom jioni ya leo.
Asante sana.
Karibuni sana.
Shukrani.
Bwana, sisi bado tuko hapa. Huyu ni